Kuwahubiria. Msomaji nisomee Yohana. Ujumbe wetu wa leo unahusu upendo.
Amen.
Msomaji nisomee Yohana sura ya 13 mstari ule wa 34.
Kitabu cha Yohana sura ya 13 na mstari wa 34 inasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Unaona Mungu anasema tupendane kama alivyotupenda yeye. Sio kwamba wewe unajiona kwamba ni wewe kwa utajiri wako unaona watu maskini hawafai. Mungu alisema tupendane, tuonane kama wote tuko sawa, tuonane kama wote tuko ndugu. Tuwe na ushirikiano, nguvu ya moja iwe moja. Pia tuwasaidie watu walemavu mabarabarani, tuwavukishe barabarani. Pia tuwasaidie watu walio wazee hawajiwezi, tuwasaidie ili na sisi siku ambayo Mungu atakuja kutuijia tuwe watu ambao tuko upande wake. Endelea kumsomea.
Mstari wa 35, hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Anasema tuwe kama wote, tunasikia anasema tukiwa na upendo, tukiwa na ushikamano, tunakuwa kama wanafunzi wake aliotufundisha sisi sote. Tuwe na nguvu, tuwe na ushirikiano. Tukiwa na ushirikiano, tukiwa na nguvu, na yeye Mungu atatuwekea nguvu ili tupendane, ili tushirikiane, tusitengane, tusionane kama wote ni maadui. Bwana Yesu asifiwe. Msomaji nisomee Yohana sura ya 3 mstari wa 16.
Biblia inasema, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele.
Unaona sasa Mungu anavyotupenda hadi akamtoa mwanawe wa pekee ili dhambi zetu zije zifutwe, ili dhambi zetu zije zifutwe, ili tuwe watu wake. Unaona sasa hadi akatufia msalabani, akakubali kuteswa ili sisi tufutiwe dhambi zetu, ili sisi tuwe watu wema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sasa tunapaswa tuwe na upendo, tuwe na ushikamano, ili siku ya mwisho tuwe wote, tusiwe tunatengana ovyo ovyo. Tuwe na ushikamano, tuwe na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Neno letu la leo tunakomea hapo.